Of course we all know that leo ni siku ya wapendanao, au sio? So far Clouds FM wakaamua kumuita Masanja Mkandamizaji katika kipindi cha leo tena ili kumhoji maswali kadhaa kuhusiana na mahusiano yake, yani kuhusiana na uhusiano wake yeye na mkewe, kwa sababu of course tunafahamu kwamba back in days, siku si nyingi sana zilizopita, I mean ni mwishoni tu mwa mwaka jana, wawili hao waliingia kwenye mtafaruku mzito sana, japo Masanja kama Masanja hakutaka kuonyesha tofauti yake kati yake yeye na mkewe, lakini tunafahamu baada ya kifo cha katibu wa Masanja ni mengi sana alizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mke wa Masanja alikuwa na mahusiano na katibu na nini. So Masanja kama Masanja ameamua ku clear the air and then amefunguka mambo kibao kuhusiana na mchongo huo wa kuhusishwa yeye kuwa na ugomvi mzito na mkewe, huku akidai kwamba watu wengi sana walitamani ndoa yake ivunjike. Okay, so to take time tumsikilize Masanja Mkandamizaji right now, huyu hapo kwenye moja na mbili anafunguka na kutusanua mambo mengi sana, lakini naomba usubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani kila siku. Okay, Masanja Mkandamizaji huyu hapa.
DC alizungumza mwenyewe hapa kwamba walikuwa wanategemea baada ya misukosuko iliyokuwa inatujia kwenye mitandao. Kwa hiyo kesho tuone Masanja ameposti chochote na kusema tumemalizana, lakini cha ajabu tunamwona Masanja yapote anampokea mkewe na hagi la kutosha.
Ndio.
Kiukweli uliwapa watu kazi kubwa sana.
Kabisa. Miongoni mwao ni mimi hapa.
Miongoni mwao ni mwenyewe
Sawa sawa.
Niwe mkweli.
umempa kazi ngumu, kwa sababu wanaona mbona tunachotarajia kitokee
Sawa sawa.
Sio
hakitokei. Kwa hiyo kwenye hilo unalosema kwamba kwenye shida na raha umetuonyesha kwamba umepita hizo hatua za shida na raha. Nini kimeendelea sisi hatujui, lakini yale yaliokuwa yanatujia tulikuwa tukiona kwamba tunachokisubiria kitokee hakitokei, badala yake umekuwa ukituonyesha hizo raha ambazo unazizungumzia.
hakiwi.
Lakini
Asante mchungaji, tumechukua kutoka kwako kwenye hilo.
nikuongeze jambo lingine, watu waelewe kwamba kwenye maisha ambayo tunaishi, especially maisha ya ndoa, maisha ya ndoa, watu wengi sana wanakuwaga na matarajio kuliko nyinyi mliooana. Yaani watu wengi wana expect vitu tofauti na nyinyi hata mlivyoana. Yaani nyinyi kuna life mnaishi, kuna watu wanawawazia mabaya kuliko vile life ambayo mnaishi.
Miezi mitatu tu hao.
Umenielewa sijui? Sasa kwa mfano mi nilikuwa nasikia hizo story, watu wengi walikuwa wana comments kwenye mitandao ya kijamii na nini nini kwamba walitarajia hivyo tuachane. Sasa mimi najiuliza, mlitarajia tuachane kwa kosa gani? Yaani kosa gani yani la kusababisha tuachane?
Kwa hiyo kosa ambalo sisi tulikuwa tunaliona.
Jipya chini ya jua.
Kwa sababu hivi hicho ambacho watu wanafikiri, ngoja niwaambie ukweli jamani, hivi tuongee kilo safi kabisa bila kufunika vitu. Tujiulize hivi ingekuwa kwenye ni watu wangapi wanakoseana ikiwa kila mtu anapokukosea kosa, kwa sababu kosa lolote ni kosa tu, okay?
Hamna kubwa hamna dogo.
Na ingekuwa kwenye makosa haya watu wanavyotukosea makosa haya tunaachana, nani angekuweko leo kwenye ndoa? Na ni kwa nini watu wanaachana? Kwa sababu wanaotamani muachane ni wao wanao value kosa kwa akili zao. Yaani Gea na mume wako leo mkikosana, sisi tuna value kosa kuliko hata mume wako anavyo value.
Umeona?
Yaani sisi tunaona hii, yani hii, yani kwa hii.
Lakini hapo mchungaji, pia inategemea na ukubwa wa kosa.
Habari.
Ni kweli.
Na inategemea na ukubwa wa kosa. Kwa sababu ni kweli kwa shida na raha, lakini kuna baadhi ya mambo lazima yataonyesha mwisho kiukweli kwenye mahusiano.
Sasa ndio. Lakini Husna, kabla uende hivyo, pale tunasemaga tu kwa shida na raha, kwani tumespecify kwamba kwa shida za kiwango hiki na
Hiki
Raha ya kiwango hichi.
raha ya kiwango hiki, tunasemaga hivi.
Hapana.
Mbona kwenye raha bata ni bata mwanzo mwisho, shida pia mwanzo mwisho. Yani show utakayokutana nayo ndio yako, pambana nayo, toboa, life iendelee.
Pambana nayo.
Alafu kitu kingine nilikuwa nawaambia watu waelewe kwamba ukiangalia kwa mfano, ukiangalia mimi na Monica, mimi ndio ningekuwa kama ndio wa kuhukumiwa, mimi ndio na makosa mengi kuliko Monica. Sijui umenielewa. Wewe utaangalia value ya tatizo, mimi nitakwambia kumkosea. Kumkosea ni kumkosea. Yaani hivi unapomkosea mtu haenjoy na hicho kitu, ni umemkosea.
Kabisa, haijalishi kubwa kidogo.
Lakini ni kikubwa au ni kidogo, hiyo ni biashara yako binafsi kujua hichi ni kikubwa au kidogo. Sasa kwa ajili hiyo unajaribu kuimagine kama tukikosewa tunawaza kuachana, tutamuoa nani ambaye hatatukosea?
kitu ambacho hakiwezekani.
Aliyekamilika.
Mimi saizi nimwache yule Msukuma nije nijitwishe raia mwingine pasua kichwa. Saizi tumeshapambana na Msukuma wangu hapa miaka 8 hadi leo, miaka 8.
Bwana ametutetea kwa miaka 8. Likitokea tatizo leo tushindwe kutoboa kwenye tatizo la leo, ina maana saa hizi ni muache Msukuma. Na mnajua yani kwa status yangu mi naweza kuachana na Msukuma leo na leo nikaoa. Sijui mnaelewa. Yani mimi sio wa ajabu hivyo kwamba yani kuna mabinti hawanielewi. Hapana. Unaelewa? Kuna mabinti wengi wananielewa. Na wengine wanatumia hata message, "Masanja, you are so handsome." Na wanaelewa mimi ni mchungaji, mimi ni mume wa mtu. Na mtu akiniambia hivyo au "Masanja, unajua mimi kusema chochote kama nakupenda," sijawahi kumclash mtu wa namna hiyo. Mtu akiniambia ananipenda, namshukuru Mungu. Upendo asili yake ni Mungu.
Kabisa.
Umeelewa?
Sawa.
Sijui.
Masanja, unapata wakati gani mgumu kufanya kazi na mkeo?
Naam.
Kwa sababu tunajua katika